Yes bwana Ghalib Said Mohamed, bosi wa viwango kweli kweli, mfadhili wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, ameweka kibunda kizito kweli kweli kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michuano ya kimataifa. Kama wakifuzu basi wataweza kupata bonasi hiyo. Na hayo moja ya kauli hayo ni moja, hiyo ni moja ya ahadi ambayo aliweza kuitoa hapo jana bosi huyo wa Dar es Salaam Young Africans Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM, mwamba kwelikweli, bosi wa maana kwelikweli, bosi ambaye ameleta matumaini na makubwa sana, lakini pia bosi ambaye ameleta mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tunapopandisha video zetu. Bosi huyo ameweza kutoa bonasi hiyo kwa wachezaji kwamba kama wakifanikiwa kumfunga MC Alger lakini pia Al Hilal Omdurman wataweza kupata ofa hiyo. Young Africans ambao wana vigogo vizito kweli kweli, wana kibarua kizito kweli kweli kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Pointi 4 katika nafasi ya tatu, lakini pia wana mechi mbili mbele yao, mechi ngumu na kali kweli kweli. Wana mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, mechi ambayo itapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 4 usiku. Young Africans anahitaji kushinda mchezo huo ili aweze kuwahakikishia kufuzu hatua ya robo finali, lakini pia tarehe 18 ana kibarua tena kizito kizito kweli kweli dhidi ya MC Alger. Mechi hizo zitaamua Young Africans, I mean mechi ya Al Hilal Omdurman itaamua Young Africans kutinga hatua ya robo finali au ndoto zao kukatika msimu wa 2024-2025 kutokwenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bosi huyo Ghalib Said Mohamed, bosi wa maana kabisa, ameweza kuweka ofa nono kweli kweli, ameweza kuweka bonus nzito kweli kweli kwa wachezaji kama motisha, yani kama kuwapa motisha ili kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo miwili Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman lakini pia dhidi ya MC Alger. Ni kwamba bosi wa Dar es Salaam Young Africans Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM ameweka bonasi ya milioni 500 endapo Young Africans watapata ushindi dhidi ya Al Hilal Omdurman lakini pia MC Alger na kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-2025. Bonus ya milioni 500 kwa wachezaji kama watafanikiwa kupambana, kama watafanikiwa kupambania nembo ya wananchi, kupambania nembo ya Dar es Salaam Young Africans katika kufanikiwa kufunga au kushinda mechi hizo mbili na kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikwambie tu kwamba Young Africans kama akifanikiwa kushinda mechi hizo, basi atakuwa amefanikiwa kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kibarua kizito siku ya Jumapili dhidi siku ya Jumapili majira ya saa 4 usiku atakuwa na kibarua kizito kweli kweli, atakuwa na kibarua kikali kweli kweli dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo Young Africans anahitaji kushinda walau alama moja au kushinda mazima na kupata ushindi wa pointi 3 muhimu, kwa sababu kama akifanikiwa kupata pointi 3 basi atakuwa ana asilimia 90 ya kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wao wa mwisho utakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam dhidi ya MC Alger. Lakini pia kama akifanikiwa kupata alama moja basi atakuwa na takriban asilimia 60 ya kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu itawalazimu mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger kufunga kuanzia magoli 3 na kuendelea, ndipo ambapo atapata tiketi ya kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu sasa hivi Kafu inaangalia head to head, timu hizo zimekutana, je, zimefungana magoli mangapi, ndipo ambapo zitafuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba siku ya Jumapili tarehe 12 majira ya saa 4 usiku Young Africans atakuwa na kibarua kizito, lakini pia tarehe 18 Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo wao wa mwisho ambao utakuwa ushaamua je, Young Africans ataenda robo finali au hataenda robo finali.
Hiyo ni bonus nzito kwelikweli ambayo ameweza kuiweka bosi au mfadhili wa Dar es Salaam Young Africans Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM, milioni 500 kwa wachezaji. Hii ni kama motisha kwa wachezaji, kuwapa nguvu, lakini pia kuwapa motisha kwenda kufanya vizuri Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman na kujihakikishia kupata pointi au asilimia za kufuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Young Africans atafanikiwa kufuzu au kukata tiketi ya robo finali msimu wa 2024-25, basi itakuwa ni mara ya pili mfululizo Young Africans anatinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyojua kwamba msimu wa 2023-24 aliondolewa na Mamelodi Sundowns, ambapo mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana, lakini pia mchezo wa pili ulikuwa hivyo hivyo, suluhu ya kutokufungana na kwenda hatua ya mikwaju ya penati na Young Africans kuondolewa katika hatua ya mikwaju ya penati. Ni jambo la kusubiri na kuona katika msimu wa 2024-25 kipi ambacho wananchi wanaenda kukifanya katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Mchezo wao wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe wakishinda kwa kishindo kizito kweli kweli mabao 3-1. Sasa ni Al Hilal Omdurman siku ya Jumapili itaamua kama ni Young Africans atakata tiketi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wetu wa BeaTV, hii ni BeaTV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kuichagua BeaTV, ni kuombe au nikusihi usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bye bye.